Yako hivi? Hii madhabahu inayonitesa ni ipi? Kuna agano gani limefanywa juu ya watoto wangu? Wewe unakazana tu, huyu mtoto hata asomi, nimempeleka na tuition. Jiulize ulishanga. Unachukua na fimbo. Nimekwambia nenda tuition. Mwalimu anakazana naye mtoto, mtoto naye zinagoma. Hawezi kuvuka pale. Vunja ile madhabahu ya kutokusoma. Ndipo mwambie mwanangu nimevunja madhabahu. Haleluya.
Amina.
Nimevunja ile madhabahu. Nasema Tanzania tuko juu ya madhabahu inatutesa. Kwenye madhabahu kuna sadaka wanatoa. Na sadaka ikimwagwa damu kwenye zile madhabahu, kuna mapepo yanakunywa zile damu. Yale mapepo yanaoingia watoto wanakuwa mashoga. Huyu anakuwa kahaba. Maana yanatoka sasa yanaanza kazi. Sio, unanielewa? Ile sadaka imemwagwa, kuna vitu vinakunywa, na vile vitu vikisambaa unaanza kusema Tanzania imebadilika, watu wanaoana wao kwa wao. Kuna madhabahu imetapika, na waliongea kwamba na hapa Tanzania lazima iwepo, wakamwaga damu na ile damu ikanywa na yakaenda kwa watoto wetu. Wanabadilika mpaka unashindwa kuelewa hata huyu. Haleluya.
Amina.
Unaanza kujiuliza hata huyu. Usigombane na mume wako kwa ajili analewa. Usigombane na mume wako kwa sababu ana kamtindo ka wanawake. Na kwa sababu naambia kama madhabahu haijavunjwa, hata angekuwa ni askofu atadondoka tu. Si unanielewa? Kwa sababu inasema madhabahu haijavunjwa. Ukipeleza ukaijua, utaanza kupambana na hiyo madhabahu. Tunatakiwa Mungu atupe neema katika ulimwengu wa roho. Unapoomba kwa ajili ya bunge, unaanza kusema Bwana, kuna agano gani limefanywa pale? Kuna madhabahu gani? Alafu Bwana akikuonyesha ndipo unaanza kufikiria nala, kumbe madhabahu iliyoposimama pale iko hivi.